Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za leo, kuna kitu tushirikishane, habari ya kuwatolea watoto zaka. Tunasahau kuwatolea watoto zaka, ila tunajitolea sisi watu wazima. Kumbuka, zaka ni ulinzi, zaka ni ulinzi. Watoto unakuta wanapata shida ya afya, hata ya ulinzi, kwa sababu hatuwatolei watoto zaka. Zaka. Kuna mama mmoja tulikuwa katika maombi tukisali, nikatamka ile neno mbele ya waombaji, nikawaambia, nikasema hivi, nikawaambia hivi, watoleeni watoto wenu zaka, ndipo mtakapoona afya zao za kiroho na kimwili, na Mungu atawalinda vizuri. Mama mmoja kati ya wale wakina mama akalikamata ile neno na akaenda kulifanyia kazi. Baada ya hapo tumesahau, muda umeenda, akaja akashuhudia kwamba kuna siku hapa Josefu aliwahi kutuambia kitu fulani, habari ya kuwatolea watoto zaka. Nikalikamata nikaenda kulifanyia kazi. Anasema yule mama alisema watoto wake hawakuumwa tena wala kusumbuka sumbuka tena. Kwa nini? Alikamata neno. Mtoto wako hata kama amezaliwa jana, anza kuwa na tabia ya kumtolea zaka. Kidogo kidogo tumtolee. Ule ni ulinzi kwake. Lakini pia unamjengea maarifa ya baadaye. Akija kuziona risiti zake, kumbe wazazi wangu walikuwa wananitolea zaka. Maana yake utatengeneza kizazi kizuri na kanisa zuri la baadaye. Sio kanisa la sasa hivi ambalo halijui kumtolea Mungu. Ukifanya hivyo unamtengenezea mazingira yake na yeye katika maisha yake na familia yake, itakuwa familia nzuri yenye baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo nawakumbusha tuwatolee watoto wadogo zaka pia, na wa binadamu na wao ni binadamu. Tusiseme kwamba hawana dhambi, hapana. Kuna dhambi ile ya asili kama unaikumbuka. Mungu alitusamehe, lakini madhara yake, laana yake bado ipo, ila tu kwa yule mwenye ufahamu akikumbuka kwenye habari ya zaka. Kwa hiyo habari ya laana ile ya asili ile bado ipo. Kwa namna gani tutafanya ili Mungu kumpendeza Mungu, tuwatolee watoto zaka, na Mungu atatubariki na utaona baraka kwa watoto. Ninakwambia utakuja kushuhudia.